Amini Bwana Yesu,
Nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
yaani wewe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Na nyumba yako.
Yaani kuokoka ni kuacha mabaya na kuenda katika njia ya Mungu. Hiyo ndio kuokoka. Na sio tu ukifanya hivyo tu haijatosha. Hiyo peke yake haitoshi. Kuna kitu inaitwa kuongoka. Yaani unaendelea kutubu, kutubu, kutubu mpaka Mungu akupate. Hivyo ndio njia ya Mungu inaenda. Marko 16:15.
Biblia inasema katika Marko 16:15.
Biblia inasemaje? Inua sauti.
Biblia inasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Nasemaje? Akawaambia Yesu, muende ulimwenguni wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa.
Atahukumiwa.
Yaani tumeambiwa tupeleke ujumbe hii ulimwengu kote. Atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani watu wa Lokori tunaleta ujumbe huu, mwenye ataamini ataokoka na mwenye atakataa ajue hukumu iko. Matendo ya Mitume 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
12, Biblia inasemaje? Ehe.
Biblia inasema hivi, wala hakuna wokovu
Inasemaje? Wala hakuna wokovu
katika mwingine awaye yote.
kwa rudia hapo.
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Ehe. Ehe. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana ehe.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ehe. Hakuna jina lingine, ni jina la Yesu tu. Yaani kwa jina la Yesu tunaokolewa. Kwa jina la Yesu tunaokolewa. Yeye ndio njia ya kutupeleka kwa Baba. Yaani ukikataa huyo, yaani msomaji, yaani tumeambiwa Yesu ni ngazi, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Ndivyo maandiko yanasema. Yaani hiyo ngazi tunaambiwa ukitaka kuenda unapanda hiyo ngazi ufikie Baba, si ndio?
Ukienda mbinguni, ndio,
Na ukitaka hiyo ngazi utapanda nini uende nayo mbinguni?
hakuna, utashindwa.
Kama kuna mtu anakataa Kristo kama mwokozi wake, ajue Yesu atajitoa kama ngazi. Sijui atatafuta nini, hata ndege basi haiwezi fika kwa Baba. Ndege haiwezi fika kwa Baba. Yesu ndio njia, kweli na uzima ya kwenda kwa Baba.
Ndio,
Na tumeonyeshwa kweli ni kama ngazi. Yaani Yakobo anaota ndoto ya mfano wa ngazi. Na Yesu ndio yaani malaika wanapanda wakishuka juu ya mwana wa Adamu ambaye ni ngazi. Na hiyo ngazi ndio tutapitia ambaye ni Kristo. Yaani ikitolewa tu hakuna kufika kwa Baba. Msomaji, Wafilipi 2:9-11 kimalizia.
ndio. Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Inasemaje? Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha Yesu mno.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Rudia hapo. Ehe. Akamkirimia jina lipitalo kila jina.
kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ehe. Yaani kwa jina la Yesu kila goti
lipigwe, pigwe,
yaani hakuna hata goti moja linafaa isipigwe kwa jina la Yesu. Endelea.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ehe. Ehe. Yote na kila ulimi ukiri ya kuwa ehe. Yaani mwanadamu anayeishi chini ya jua anafaa kukiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Yaani ukikataa Kristo, yaani usifikirie utaona Baba. Kwa sababu kama mwenye amemwona Baba ni Yesu tu. Mimi na wewe hatujaona mpaka ile siku za mwisho.
Kile kitabu Yesu ni mfano wa Mungu aliye asiyeonekana.
Tukipita majaribu ya dunia hii ndio tutamfikia Baba.
Wakolosai. Sijui Wakolosai, nisomee hiyo italeta picha kidogo.
Msomaji,
Malizia tu. Wacha nisome hii.
Soma.
Wakolosai 1:15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Soma. Nasoma. Yaani Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ngoja kwanza. Yaani Yesu akiwa duniani kuna mtume mmoja anaitwa Filipo. Anamwambia Yesu, tuonyeshe Baba wa kutosha. Yesu anamwambia, yaani Filipo, tumekuwa na wewe wakati huu wote, haujaona Baba wa kutosha? Baba, ukiniona mimi umemwona Baba. Yaani haikumaanisha Yesu ndio Mungu Baba, hapana. Yesu ni mwana wa Mungu milele yote. Lakini ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu, ana tabia ya Mungu. Yaani akikuja hapa anawakilisha Mungu. Soma hiyo, arudia.
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Nasemaje? Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Maisha. So I think mpaka hapo tumejifundisha jinsi ya kujua dhambi ni nini na nani alileta. So tumejua dhambi ni uvunjaji wa sheria, na dhambi shetani alianza kuasi mbinguni akaleta mpaka duniani, wanadamu nao wakaingia, mpaka wa sasa tunaendelea na dhambi. Hivyo ndio dhambi ilikuja, na dhambi tumeielewa ni uvunjaji wa sheria. Yaani ujue dunia mbaya tunaishi kwa sasa, shetani siku zote anapiga amri 10 vita ili tumwache Mungu. Na Biblia ikasema ukivunja moja usifikirie uko na 9, semanga uko na 0 ama 0.
Umevunja yote.
Ibili yo hata lepe nitama ko riya kana kan gomon. Lakini kama riya ka 0. I think mpaka hapo tumemalizana, lakini kama uko na swali, watu wa Lokori unakaribishwa mahali hapa ili tujifunze Biblia. Swali yoyote ya kidini tunakubali. So mnakaribishwa. Asanteni.
Angeomba omba.
Omba. Omba.
Omba.
Wacha tufunge kwa maombi. Mtakatifu Mungu uishiye mbinguni, tunasema ni asante kwa masaa haya ambayo umetuwezesha. Mfalme, tumejifunza neno lako. Wacha iwe mbegu njema katika mji wa Lokori. Wenye wamesikiza mikononi mwako Baba, wajalie waifuate kulingana na mapenzi yako. Yote yafanyike kulingana na mapenzi yako. Baba, vipindi vyote ambavyo viko mbele yetu tunaweka mikononi mwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.